Salimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mwokozi wa ulimwengu huu. Ninaitwa Pastor Lutengano Asajile Ndikutila Oda Jonas Mwasongela. Ni mchungaji wa kanisa la Maranatha Miracle Center au nyumba ya mkate, The House of Bread, chini ya TAG. Nipo Tabora mjini, hapa manispaa ya Tabora, ninamtumikia Mungu. Nikualike wewe ambaye uko katika mkoa wa Tabora, pengine umefika ni mgeni, pengine ni mwanafunzi au ni mtu mzima, umehamia hapa, unatafuta mahali pa kwenda kumwabudu Mungu ili moyo wako ujisikie vizuri, na umetafuta kwa muda mrefu umekosa. Mahali hapa ni mahali sahihi, tunakukaribisha sana sana. Na wewe ulioko mbali, ukifika Tabora, abudu pamoja na sisi. Ibada zetu kuanzia Jumatatu ni siku ambayo vijana wanakutana, Christ Ambassadors CAs. Lakini pia siku ya Jumanne ni wanawake WWK na wanaume pia siku hiyo CMF wanakuwepo kuanzia saa 10:30 jioni mpaka saa 12. Na siku ya Jumatano ni siku ya ibada, ibada zenye nguvu, ibada zenye uwepo wa Mungu, ibada ambazo ukiingia hautabaki kama ulivyokuwa. Kuna neema kubwa ambayo Mungu ameiachilia katika nyumba hii ya Maranatha Miracle Center. Na siku ya Alhamisi ni siku ya mazoezi kwa ajili ya praise and worship saa 10:30 mpaka saa 12. Siku ya Ijumaa ni siku ya ibada tena. Tunakuwa na ibada ya nguvu, ibada yenye uwepo wa Mungu kutoka saa 10:30 mpaka saa 12. Na siku ya Jumamosi ni siku ya mazoezi ya praise and worship. Ungana na nasi kupitia praise and worship ambao Mungu amewapa neema. Waimbaji wa viwango, waimbaji ambao wamejaa Roho Mtakatifu. Na siku ya Jumapili tuna ibada tatu. Ibada ya kwanza inaanza saa 12:30 mpaka saa 3:30, ni ibada ya Kiswahili. Na ibada ya pili inaanza saa 3:30 mpaka saa 5:30, ni ibada ya Kiingereza au English service. Na ibada ya tatu inaanza saa 5:30 mpaka saa 7:30, saa 8, ni ya Kiswahili. Karibu sana. Na ikiwa uko mgeni ambaye hujapata eneo ya kwenda kuabudu na pengine hujui Kiswahili, basi mahali hapa Maranatha ni mahali sahihi pako pa kuweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini pia usisahau kitu kingine cha muhimu. Mungu amekuwa mwaminifu. Mimi ni mshauri, wanasema counselor, ni mshauri. Tumekuwa tukifanya huduma ya ushauri na mimi nimeita spiritual counseling. Spiritual counseling. Ofisi yangu inaitwa spiritual counseling, ushauri. Hata ushauri wa kawaida pia, lakini si ushauri tu, ni ushauri pamoja na maombezi. Spiritual counseling and deliverance. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye una shida, mgonjwa, mwenye shida yoyote, ndoa yako iko shida, sijui una tatizo lolote, masomo, sijui ni mambo gani ambayo yamekuchanganya, nataka nikuhakikishie kwamba hapa ndiko ambako Mungu amenipa kusaidia watu kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimewashauri wengi na tumeomba na wengi, na wengi wamefunguliwa kupitia jina la Yesu. Wengi wameachwa huru kupitia jina la Yesu. Wengi leo wameona Yesu ni faida, Yesu ni furaha yao. Wamerejeshewa furaha iliyokuwa imepotea, furaha iliyokuwa imeibiwa. Mimi nataka nikwambie wewe ambaye unaumwa au uliye ni mgonjwa, usipate shida, njoo. Tupo CHEYO-B, karibu kabisa na shule ya msingi CHEYO-B, nyuma ya chuo cha ardhi.
Utatukuta tunasema mkabala na shule ya msingi CHEYO-B. Kwa kusema tunipeleke Maranatha Miracle Center karibu na shule ya msingi CHEYO-B, utafika nasi tutakuhudumia. Tuko tayari kukuhudumia, maana Yesu Kristo ndiye mwamba wetu, ndiye kila kitu kwa ajili ya mwanadamu. Huna sababu ya kukata tamaa, huna sababu ya kutamani kujinyonga na kujiua wakati msaada kupitia Yesu upo. Kwa nini ufe wakati Yesu upo? Njoo tuongee, njoo tuzungumze, njoo tuweze kukuombea. Na Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana ile sura ya 4 na ule mstari wa 23 na 24, maandiko yanasema, lakini saa inakuja nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ibada za namna hii siku hizi ni chache. Njoo ufike Maranatha, utakutana na ibada za watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Na nimeipenda Biblia kwamba Baba anawatafuta. Ina maana mpaka leo bado yuko kwenye biashara ya kutafuta waabudu halisi. Sasa njoo uungane na watu walioabudu halisi katika nyumba ya mkate Maranatha. Tutafurahi kuwa pamoja na wewe, tutafurahi kukuona, tutafurahi kuungana pamoja na nyie, tutajisikia vizuri. Lakini pia tunakuwa live katika ibada zetu kwenye akaunti inaitwa Pastor Lutengano Mwasongela, lakini pia kwenye akaunti inaitwa Maranatha Miracle Center Tabora, pia tunakuwa live. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, njoo uabudu pamoja nasi. YouTube unaweza ukaingia Maranatha Miracle Center Tabora au Lutengano Mwasongela, utatukuta huko pia. Kile eneo utakuta tunamtukuza na kumwabudu Mungu. Tutafurahi kuwa pamoja na wewe, tutafurahi sana, tutafurahi mno, na nikukaribisha sana. Na namba zangu za simu ukitaka kunipata ni 0787627818 au 0764 15 58 71. Karibu sana Maranatha, karibu sana nyumba ya mkate. Karibu wewe mwanafunzi na ambaye umekuja hapa Tabora kusoma. Hapa ndiyo kanisa la wanafunzi, tunawalea wanafunzi na hakuna aliyeabudu hapa alijuta. Usimwache mwenzako nyumbani. Karibu sana hata katika Jumapili hii, usiache kuja kuabudu na sisi. Mungu akubariki, tunakupenda sana. Asante sana.
Kia yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. O, yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo.